Big time sheshe, another time kwenye break. And of course tumebarikiwa bwana na Father of Tribe, wanamuita Country Wizzy Country Boy ambaye ametubariki kupitia break. Mimi naitwa Belinda Williams. Kikubwa endelea kusubscribe kupitia YouTube channel ya CloudsMedia, alafu inakuwa mwamwa zaidi. Mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Uko fresh?
Tuko fresh, nashukuru Mungu.
Na Country Boy amekuja na ulinzi. Tukasema hey, mambo ya Konde Gang sio haba.
Yeah, ndio mambo yanavyokwenda. Itifaki zingatiwe. Yeah.
Safi. Tumeona wasanii wengi wanakuwa na majina ya wanyama. Tumeona tembo, tukaona paka, tumeona na majina mengine. Au vipi? Kwa Country Boy tutegemee labda jina gani very soon?
Mimi jina lipo mbona, mimi naitwa Fisi.
Fisi, hivi fisi ni mnyama hatari sana kwenye mbuga.
Yeah, amuogopi mtu yoyote, anakula nyama ya mtu yoyote, anachukua kitoweo cha mtu yoyote. Yeah.
Anakula kitoweo cha mtu.
Mtu yoyote.
Okay, tumeona ukaribu wako wewe na Petit back in the days. Lakini sasa hivi tumehamia kwenye record label nyingine. So ule ukaribu ambao ulikuwa nao na Petit kwenye kazi ni sasa hivi kidogo utapungua kutokana na new record label au iko vipi?
Hawezi kupungua, ushikaji uko pale pale kwa sababu hata Petit pia naye ana management yake, ana kampuni yake pia ambayo anamiliki wasanii wake. Sisi tabaki kuwa watu ambao tayari tulifanya kazi pamoja, ni ndugu. Kwa hiyo ndugu haufi. Yeah, ni kumove tu from one place to another. Yeah.
Tumeona kuhusiana na issue ya Kanye West, I hope umefuatilia kwa sababu ni father of trap. Amekuwa anazungumzia kuhusiana na wasanii kuwa ambao wako under management au ambao wanashirikiana na watu kimuziki wananyonywa sana sana. Na wewe tumeona umemove kutoka sehemu moja kuingia kwenye record label nyingine. Ukiwa kama msanii unazungumzia vipi?
Huyo ni Kanye West, yuko zake Marekani huko. Tanzania yangu na mkataba wangu niko nao vizuri sana. Very, mkataba wangu mzuri sana. Mkataba wangu ni mkataba ambao nadhani waliniangalia katika jicho lile ambao mimi nilikuwa najiwazia, umeelewa? Kwa hiyo kile kitu ambacho kipo mule ndio kitu ambacho nilikuwa nawazaga nitapataje, na kama ikiwezekana tutashare vipi, kwa sababu mimi cha kwangu hata kama niko na watu lazima tunashare vile vile. Mimi nilikuwa na team pia hata kabla kuwa na management strong kama hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mikataba, ni vizuri, na mkataba niliusoma vizuri, ni mkataba ambao kwangu mimi nadhani unaninufaisha vizuri sana. Naweza nika move from one place to another tena big time. Yeah.
Sababu ambayo tumetoka Rooftop up tukaingia kwa Konde Music Worldwide, watu wengi wanatamani kuifahamu. Mojawapo ni mimi. Ni sababu gani ambayo imetutoa kule kuingia kwenye Konde Music Worldwide?
Ni sababu ya kupanda au kuongeza thamani ya mziki wangu, ni kuuvusha pale ulipo na kupeleka sehemu nyingine. Nikimaanisha kupeleka ngazi ya juu zaidi katika level ambazo Country Boy watu wengi wanamuonea pale. Country Boy watu wanamuona ni msanii ambaye anaweza kawa na kina Nasty C, umeelewa, na Migos huko Marekani, ni level nyingine ya international collabs, umeelewa. Kwa hiyo niko hapo nilipo sasa hivi. Kwa hiyo ni tulikotoka hapa tumeenda pale katika namna ya kumfanya Country Boy mkubwa zaidi duniani. Yeah.
Tukizungumzia kuhusiana na issue watu wengi wamekuwa wakizungumza bwana, Country Boy kama design anaenda kupotea tofauti na ambavyo walikuwa huku akijitegemea sijui na Rooftop na wapi. Una neno gani la kuambia watu ambao wanazungumza maneno kama hayo?
Nashukuru, ni utabiri wao, lakini utabiri wao nadhani uko vibaya sana kwa sababu unaweza kuona mapokezi ni makubwa. Umeelewa? So tunashukuru, pengine inaweza kawa ni baraka yangu ndio kama hivi mambo yanazidi kufunguka vizuri. Kwa hiyo mtu anachokiongea ni yeye kwa sababu hayupo kwenye mipango. Nadhani mimi ndio mtu ambaye na focus sana na kazi yangu, najua nini nataka niwapelekee. Wale ni wapokeaji tu. Kwa hiyo mpokeaji hawezi kuwa muamuaji, umeelewa? Hawezi kuwepo ndani ya kile kitu ambacho tunakitengeneza. So nadhani hayo ni maneno tu ya watu. Ni cha msingi ku approve kazi, na unaweza ukaona mapokezi ni makubwa sana tangu tumeanza kutoa kazi. Ingekuwa niko na management ambayo iko sahihi, nadhani tusingekuwa tunaongea sasa hivi, tunaongea ni number 1 track. Umeelewa? East Africa ipo, Kenya inafanya vizuri, Uganda, Tanzania. Lakini pia tukumbuke ni intro tu, unajua haijaanza kazi bado.
Tupe intro kwanza.
Intro sasa ile nyimbo.
Kuna maneno fulani hivi ambayo tuliyapitia kalugha fulani hivi pale, yani kama mwindi fulani.
Perfect, perfect, perfect. Everything is perfect. You are one of the best African rappers. You are talented. You are a real deal. We can get money on you. Let's sign a deal. But you need to go on verse 2 bana.
Okay, idea ilikuwa nini mpaka tukaamua kuingiza intro ya namna hiyo?
Ni beat kwanza ilivyokuwa imekaa. Beat ilikuwa imekaa, ukisikiza sampling yake imekaa Kihindi kidogo, ina mahadhi fulani ya Kihindi. Nikasema like kama hii beat nikisikia na kama vile vitu fulani vya Kihindi, kwa nini mimi nisipige uwindi fulani? Kwa sababu mimi najua kuigiza sauti fulani za nchi kama za Kichina, Wahindi nimekaa nao sana mimi, umeelewa. Kwa hiyo nilikuwa na watania tangu niko mdogo, kwa lafudhi yao naijua, najua jinsi wanavyoongea, matamshi yao, accent yao.
Kwa hiyo nikasema naweza nikatengeneza kitu kizuri nikaifanya ikawa story, kwa sababu pia Wahindi ni watu ambao wanajulikana ni mabosi wasumbufu. Ile ngoma nilivyotengeneza idea yake ni kwamba mimi nataka kusaini deal kwa tajiri ambaye tajiri sote anaonekanaga ni Muhindi. Kwa hiyo Muhindi ni msumbufu. Ile ngoma kila muda nikichana naambia hapana, unaimba vizuri lakini fanya tena bwana, umeelewa? Hiyo ndio theme ya Wahindi. Ndio maana nikajaribu kutengeneza story like mimi ni mwajiriwa, nataka kazi kwa bosi na bosi ananiambia nifanye kazi yangu, inabidi nichane nijielezee ili niweze kupata deal. Yeah.
The Father of Trap, hata EP tulioiachia inaitwa The Father. Lakini tumekuwa tukiona mziki ambao unaofanya Country kwa hapa Bongo kidogo haupenetrate mbali tofauti na hao wenzetu. Unahisi tatizo liko wapi?
Tatizo nilikuwa kupata management strong ambayo inaweza kavuka huko, inajua biashara yote ya dunia nzima. Na ndio maana nikakwambia tuko sehemu sahihi, tuko sehemu ambayo wanajua kudeal na hizo mambo. Unajua kudeal na hii mitikasi yote. So tunamuongelea Country Boy, tunamuongelea the biggest artist ambaye anakuja ku take over pia. Anaweza kuwepo katika ile top 10 ya wasanii wakubwa Afrika nzima. Utamuona Country Boy pale. Ndo aim, ndo theme ambayo tunakuja nayo. Tunampeleka Country Boy to the next level. Dunia nzima itambue like Tanzania tuna rap artists wakali. Kwa sababu tumekuwa na ufinyu wa wao ma rappers kuvuka pale, pengine kutokana na kutokuwa na strong management ambazo zinaweza zikawapeleka kule kufight kufika kule, kwa sababu sio rahisi. So natakiwa mpush mfight. Kwa hiyo nadhani niko na management strong na tunashukuru. So you better be ready for that. It's a movie time.
Strong management anazungumzia au vipi? Unafanya kazi nzuri sana lakini Watanzania wanatamani kufahamu, afu nimekutana na haya maswali sana. Moko imeishia wapi?
Moko ipo. Na Moko manake ni Moni na Country Boy. Moni yupo na Country Boy yupo hapa.
So tutegemee kazi ya pamoja labda kwa sababu umeingia kwenye lebo nyingine.
Yeah, tena ndo vizuri kwa sababu nadhani itafanyika kwa ukubwa zaidi. Tuna nyimbo nyingi lakini tulikuwa tunaogopa pia kuzitoa kwa sababu tulikuwa tunataka kikitoka pia kitu kiwe kikubwa, because ukifuatilia historia mimi na Moni, ngoma ambayo tulitoa mpaka leo hii ndio ngoma kubwa ya trap ambayo haijawahi kutokea mwa. Ni ngoma ambayo favorite song kwa kuanzia wanawake, watoto, watu wazima, ni ngoma ambayo imeenda smash, umeelewa? Kwa hiyo tunataka hata tukitoa ngoma nyingine iwe kubwa, na uzuri pia Moni alipata lebo yake. Amesainiwa chini ya Black Market ambao wako Uganda, wanamiliki wasanii wa Kenya, Tanzania yuko Moni. So ni kitu kizuri, umeelewa kwamba wote tuna move pamoja. Mimi nipo na management kubwa sasa hivi. Kwa hiyo hata tukifanya kitu hakitakuwa kwa ule udogo ambao tulifanya mwanzoni. Unaelewa? Kwa hiyo sisi ni family, sisi sio kundi actually. Sisi ni family. Unapomwona Moni, unamuona Country Boy. Unapoona mimi na move, maana yake kuna Moni, kuna Lunya, kuna Salmin Swag. Serikali kuu yote iko nyuma yangu na mimi wanapoenda wao nipo nyuma yao. So we family, like kila siku tupo pamoja, tuna move pamoja na tunajaribu kutengeneza muziki uje kuleta heshima nyingine zaidi. Yeah.
So, Moko, kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Moni pamoja na Country Boy na Salmin na wengine ambao hata mimi na wewe tulikuwa hatujawahi kujiuliza, bwana tuko pamoja. It's a family, not a group, au vipi?
For real, it's a family thing. Family things, man. Ma group bwana, watu wanagombanaga sana kwa sababu hawapatagi muda wa kujuana, hawapatagi muda wa kuelezeana matatizo kwenye shida, mtu akiwa na hasira, mtu akiwa vipi, unaweza ku comfort naye vipi, unaweza ukaongea naye vipi. Kwa hiyo sisi tulianza kuwa familia kwanza kabla ya kufanya hii mizuka mingine. Hii mizuka ndio imeamua kutuletea makundi, wanahisi mpaka sisi ni makundi, lakini no, sisi sio kundi kabisa. Yeah.
Baadhi ya record labels zinakuwa na producers wake wa kufanya kazi. Inachagua kwa sababu labda ya kutunza siri ya management husika. So Country Boy tumtegemee kuacha kufanya kazi na wale maproducer ambao walikuwa wamezoea before kwa sababu ya management yake anatamani labda kufanya kazi na mtu fulani na mtu fulani.
Ukiona kwenye EP yangu producers wangu ni wale wale wa siku zote. Na ndio watu ambao tunashirikiana. Management iko huru, inataka msanii afanye kazi yake vile anapenda. Tuko na studio kubwa sana, one of the biggest studio right now. Yeah, Konde Gang HQ pale tuko vizuri. Tuna studio ambayo ina space nzuri, unaweza kufanya kazi zako. Tuna studio mbili juu na chini. Kwa kila msanii ana uhuru wa kumleta producer wake ambaye anataka kufanya naye kazi. Theme ya pale ni uje na kile kile kitu chako ambacho tulikiona. Hatutaki ubadilishe sababu umekuja basi utataka kuimba hivi. No. Fanya kile ambacho unakiweza. Mtafute yule producer ambaye unamwamini. Mlete mfanye kazi. Studio ipo, vifaa vipo. Mnaweza mkafanya kazi vile ambavyo mnahitaji. Msitoke katika misingi yenu ile kwa sababu tu labda umesainiwa basi kuna vitu vingine vibadilike. No, tunafanya wale wale. Na EP yangu ma producers ambao wamefanya ni wale wale ambao wamefanya kwenye album yangu mpaka leo hii.
So kikubwa ni kwamba tufanye kazi alafu watu waone. So kwa kumaliza, kwa wale mashabiki ambao wanatamani sasa kumuona Country Boy mpya ambaye ameingia kwenye record label ya Konde Music Worldwide, unawaambia vitu gani, tutarajie vitu gani sasa? What next?
Kwanza nashukuru sana for the love. Mapokezi ni makubwa sana. Sijawahi kukutana nayo katika game yangu. Nadhani kwenye game ya hip hop pia ni mara chache sana kupata views wengi sana kwa muda wa masaa tu, umeelewa? Kwa siku chache pia inaonyesha kwamba watu wana hamu ya kusikia kile ambacho kipo, umeelewa? So nashukuru kwa hiyo love ambayo imeonekana, ni mwanzo mzuri sana. Watu wategemee EP yangu. EP yangu inatoka Tarehe 25 nadhani tuna siku chache sana. Ni pia ambayo itaweza kuleta mapinduzi makubwa sana. Tumetumia energy nyingi sana. So mimi nadhani niko tayari kupambana na vita yao ambao wanaitwaga marapa wakali duniani, alafu wanatuonaga sisi hatupo. Sasa niko tayari kupambana na hiyo vita. Cha msingi ni support tu, waendelee kuonyesha nguvu na upendo. We ready for war. Jeshi one time. Yeah.
Okay, the father amezungumza vitu vingi sana. Mimi mwenyewe I can't wait for the songs, lakini kuna bonge moja ya ngoma mimi mwenyewe naisubiria. So kikubwa, stay ready, endelea kutazama Break kwa ajili ya update mbalimbali. Unanicheck, mimi naitwa Belinda Williams. Check na mimi kupitia Instagram, natumia @BelindaWilliams_tz. Nilikuwa na mama countryboy_tz, right?
Country Wizzy baby.
Lakini pia aliyetisha nyuma kamera anaitwa Alima Picha Picha. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel ya CloudsMedia, alafu inakuwa mwamwa zaidi.